Leseni ndogo ya uchimbaji madini PML ni kwa ajili ya Watanzania. Leseni ndogo ya uchimbaji wa madini ya PML ni kwa ajili ya Watanzania. Lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali zikiwemo za kiujuzi, zikiwemo za kiufundi, ikaongezeka kipengele cha tatu kidogo kwenye kifungu cha 8 ambacho kiliruhusu mwenye leseni ndogo ya madini ya PML kuweza kuingia katika mkataba wa msaada wa kiufundi na mtu ambaye ana ujuzi, ana teknolojia ya kumsaidia kuongeza tija kwenye uzalishaji wake wa madini. Ndio maana halisi ya kile kifungu, hakuna maana nyingine yoyote. Lakini tumefikia hapa kwa sababu kifungu kile hivi sasa hakitekelezwi kama ambavyo madhumuni ya sheria yalikuwa yamekusudia. Na ndio maana nilisema bungeni mwaka jana wakati wa bajeti yangu, kwenye speech yangu nilisema na nikasema tutatengeneza kanuni, kwa sababu umeingia wasiwasi hivi sasa. Wageni wanakwenda moja kwa moja kwenye leseni ndogo na wanaingia kufanya kazi pasipo muda mwingine ofisi ya madini kufahamu. Na mgeni anapoingia kwenye leseni ndogo ya madini, maana yake akiingia katika mfumo wa technical support, ule mnyororo wote mzima uliokuwepo pale, mamalishe, bodaboda wote wanarudi nyumbani. Na kusudio la kuwa na leseni ndogo linapotea. Leseni ndogo ilitolewa exclusively kwa ajili ya Watanzania ili na yenyewe kuwawezesha kutoa mchango katika sekta yao ya madini. Lakini kwa sababu wana changamoto ya mitaji, changamoto ya ujuzi na masuala ya kiufundi, ikaongezwa kipengele cha tatu kidogo kisitafsirike vibaya. Ndio maana leo mnakutana hapa Morogoro, nitaomba mtoe maoni yenu. Nitaomba mtoe maoni yenu, muishauri serikali namna nzuri ya utekelezaji. Migogoro imekuwa mingi sana. Mgogoro ambao ulinifanya nifikie hatua hii ni mgogoro wa Mwakitolyo ambao nilikwenda mwenyewe kuusimamia pale. Na baada ya kuona kuna mapungufu mengi ambayo tusipoyafanyia kazi, kuna siku makaburi yetu yatachapwa viboko, kwamba sisi tumewafanya Watanzania wamekosa fursa kwenye rasilimali ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Yako mambo ambayo lazima myaseme, tuyaweke vizuri.